Mtazamaji ya IPTL Online TV, tuko tayari tunaendelea katika mizunguko yetu katika eneo hili. Hapa nilipo napotembea hapa ndio nilikuwa nasema ni zizi la ng'ombe, ilikuwa ni zizi la ng'ombe, na si unajua Wasukuma wanavyopenda kufuga. Babu yangu alikuwa ni mfugaji mzuri sana wa ng'ombe, na ilikuwa ni zizi lote ile. Kwa hiyo ilikuwa ni ng'ombe wengi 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 wengi, na ndio maana hata eneo hili ukiliangalia eneo lote ile kuanzia kwenye ukuta pamoja eneo la hii nyumba iliyojengwa hapa kote ilikuwa ni zizi la ng'ombe mpaka kule. Kwa hiyo ilikuwa ni zizi, lakini kumbuka kwamba Wasukuma wana mila moja ambayo ni mila ambayo kama mila ya Kimasai kwa wafugaji wote ilikuwa kwamba mtu akitokea amefariki basi walikuwa wanazika kwenye zizi la ng'ombe, na unapozika kwenye zizi la ng'ombe basi ng'ombe akija wanakanyaga kaburi limepotea. Kwa hiyo ilikuwa ni tuseme kama teolojia yao ya kusahau kwamba sasa hayo yamepita, tuendelee na maisha. Kwa hiyo utakuta hata hapa kwenye zizi hili ambalo la zamani utakuta kuna makaburi mengine walikuwa wanaweka jiwe kama ukumbukumbu, na tume basi mengine amejengewa, lakini basi walikuwa wanazikwa watu mbali hapa kwenye zizi, na hiyo ni sehemu ya mila ya Kisukuma. Na hapa naona kuna vijana, ni barabara kuu hii. Hii barabara inatokea inaweza inaenda mpaka Meatu, barabara kuu, tuko barabarani, na ukiangalia huko ni mashamba ambayo basi ya hapa nyumbani, na hapa niko na vijana hapa ambao basi wapo wanakula miwa bagosha mlemola ginehe ukutana gwa nani nkoi?
Janja.
Janja ginehe o debile Kiswahili nkoi mambo?
Poa.
Fresh. Uko darasa la ngapi?
Tano.
La tano. Safi. Shule gani?
Nane.
Chinamili. Nikuulize swali moja. Tano kujumlisha tano kutoa zero ngapi? Niambie. Tano kujumlisha tano kutoa zero ngapi? Kachemka. Njoo wewe. Wewe uko darasa la ngapi?
La sita.
La sita. Shule gani? Chinamili. Na wewe nakupa swali sasa hilo. Tano kujumlisha tano kutoa zero ngapi?
Zero.
Ah, akakosa. Na zawadi jamani, nataka niondoke na zawadi. Ehe, nani mwingine ambaye anaweza kapata nani? Njoo, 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 njoo. Njoni basi, njoni. Tano kujumlisha tano kutoa zero ngapi? Eh? Sio umeshindwa kwanza. Eh? Eh? Nakuuliza swali lingine. Nikuulize. Ehe. Mbili, sawa. Jumlisha moja. Sawa. Kutoa zero ngapi?
Tatu.
Ah, safi kabisa. Huyu kapata huyu. Kwa hiyo nakupa zawadi wewe. Ehe, na wewe nikupe swali. Hapa tuko wilaya gani? Wewe darasa la sita eh? Tuko wilaya gani? Hii wilaya inaitwaje? Wilaya gani? Ah, na wewe umepata zawadi. Ehe. Na wewe njoo nikuulize swali. Eh? Basi mtazamaji, umeona namna ambavyo watoto walivyo wanakimbia wakati mwingine wanauza maswali, lakini hivyo ndio changamsha bongo hiyo. Njoni, njoo, njoo. Njoo nikuulize swali, njoo. Bebengo isoko. Uko darasa la ngapi? Ili laka ngoi. Laka ngoi. Kwa nini ngoi usomi? Kwa nini? Utoja shule nkoi? Kwa nini sasa? Ukutana kwa nani? Goto. Goto. Ukuchunga ng'ombe nkoi? Utaki kwenda shule? Utaki? Kwa nini sasa utaki? Niambie basi, naangalie basi, naangalie ndugu yangu. Kwa nini utaki shule? Unataka kuchunga ng'ombe tu? Leo na kuchukua ukasome bana, na wewe usome, utafanyaje? Unakubali? Twende basi nikupeleke shule. Eh? Utaki? Nani mwingine ambaye asome shule hapa? Yupe. Njoo, njoo. Njoo nkoi. Ehe, njoo pita ehe. Na wewe kwa nini hutaki? Ehe. Ujienda darasa unaitwa nani?
Masunga.
Nani? Masunga. Kwa nini sasa shule hujaenda? Leo nikupeleke shule.
Hamna.
Kwa nini? Ah, bebengo tukupeleke shule. Eh? Nikupeleke shule leo. Kwa nini hutaki shule? Kalia basi.
Kwani hutaki shule? Umeridhika kuwa hivi?
Ndio.
Ah, kumbe hawataki shule bana. Ehe, ambao na wewe hao wa shuleni hao wanasoma hawa. Kwa ambao nyinyi mnataka shule si ndio nyinyi? Eh, basi nyinyi nawapa zawadi. Hao wengine wote hawataki shule. Wewe uko darasa la ngapi? Unaitwa nani? Eh?
Malanga.
Malanga, Maganga. Manani?
Malanga.
Malanga. Ehe, uko darasa la ngapi? Ujaenda shule? Eh? Unasoma shule? Kwa nini? Kwa nini Nkoi? Nikupeleke leo shule Nkoi. Nikupeleke shule Nkoi ukasome. Utaki Nkoi? Eh? Umeona eh? Hawataki. Umeona kwa nini hawataki eti kwa nini hawataki shule hao? Hebu mwambieni kwa nini hawataki shule? Basi mtazamaji, tuko pamoja. Watoto hawa ndio wako kijijini kwetu hapa. Kunaitwa kijiji cha Ikindilo eh. Lakini basi hawataki, akina Malango hawataki shule na nini, nataka leo nitaka niwapeleke shule hawataki. Basi ndio maisha hayo. Basi niwatakieni mtazamaji mwema, msiondoke. Tumsifu Yesu Kristo.